Mimi nafikiri swala hili uamuzi waliochukua sio uamuzi fasaha. Kwa sababu gani? Kwa muda kwanza waliotoa ni muda mchache sana, ukizingatia kuna watu wengine wameagiza simu zao na simu hizo wameagiza wakiwa wamelipia ushuru. Na haiwezekani mtu ukamchukulia ushuru alafu ukampa muda mchache wa kusema kwamba simu zinafungiwa. Mimi naamini utaratibu waliotumia sio mzuri. Nafikiri wangetoa muda zaidi angalau hata mpaka mwakani, kwa sababu wapo, ikiwepo mimi na simu nimeinunua juzi 40,000, lakini nashangaa naambiwa simu hii inazimwa. Kwa kweli utaratibu waliochukua sio mzuri. Nafikiri serikali inatakiwa vitu kama hivi ivipe muda, sio vitu wanakurupuka. Maana kuna vitu unakurupuka. Walikuja kwenye mambo ya TV, kuzima TV. Watu wengi sana walipata hasara za ma TV, watu wametupa ma TV. Unaona bwana, wengine vipato vyao ni vidogo, wengine vipato vya hali ya chini, mtu hata kununua ile TV mara ya pili imeshindikana. Kwa hiyo serikali inapokuwa na maamuzi kwanza iangalie uwezo wa Tanzania yao ukoje. Unaona bwana, sio wanachukua maamuzi tu ya haraka. Kwa tatizo hili la simu, naona wangeongeza muda zaidi kuliko kuchukua maamuzi tu ya haraka. Maana maamuzi ya miezi mitatu, maamuzi ya haraka. Kuna wengine hawana uwezo kuzingatia sasa maisha yenyewe yashakuwa magumu sasa hivi. Leo hii mtu anazimiwa simu, ata uwezo kula kwenyewe kunampa shida. Ataweza kununua simu 50,000 60. Kwa hiyo nafikiri serikali swala kama hili wangelipa muda zaidi angalau mpaka Januari. Pia hata wale ambao waliingiza kwanza, kama mmeona kwa mfano kama vile simu hazifai, si ndio? Kwa nini serikali msizuilieni wale wanaoingiza na walioko ndani wauze kwa muda wao? Ule muda wakishauza, au mnaweka maximum kama nawapa mwaka mzima, mnazuia kuingiza na zinazouzwa ina maana zinauzwa zisiingie tena. Kwa hilo italisaidia. Kwa mfano kama sasa kuna wengine washafika kwa pressure, kuna mtu ameshaingiza container la simu na ushuru amechukua, lakini nashangaa anaambiwa simu hizi ni fake. Sasa yule mtu unamfikiria vipi? Na ushuru wake umemchukua. Je, ule ushuru uliochukua unarudisha? Kwa sababu watu wana leseni zao. Kwa mimi ninavyoona serikali ijaribu kuchukua mambo, sio kwamba kila mtu anaingia madarakani, kwa sababu tumeshagundua kwamba kwa mtu yote anaingia madarakani au anayepewa uwaziri au uongozi wote anaanza kuchukua mambo yao binafsi. Kwa mfano kuna upande wa mambo ya matairi. Walikuja tu wakasema tairi sijui za used sijui nini zifungiwe. Hamna, huwezi kufungia tairi used. Tairi zina muda, zina mwaka. Lakini wao wamekuja mwezi mmoja wakasema tairi matairi ya zamani yasiingie au tairi yasiuze. Kuna tairi ambazo ni used ambazo zina uwezo kufanya kazi hata mwaka kuliko hata hiyo tairi mpya. Kwa hiyo maamuzi wanayochukua ni kwamba wanaumiza Watanzania ambao wana hali ya chini. Wao wana uwezo wao mkubwa. Mwingine ana simu zaidi ya 5 6, hata akifugiwa sasa hivi anaweza kununua simu. Kuna mwingine anauza maparachichi, simu hiyo 60,000 ataipata wapi kule yenyewe inampa shida. Kwa hiyo nafikiri serikali isichukue maamuzi tu kwa sababu imeingia madarakani kwa msimu huu na mwingine atakayeingia kwa msimu huu. Mwisho utaambiwa hata sisi sasa, kwa mfano nguo, utaambiwa hata nguo za mtumba zisiingie. Mimi sina uwezo wa kuingiza kwa kununua nguo mpya. Kwa hiyo serikali ijaribu kutafakari maamuzi yao, na viongozi pia wanaoingia madarakani wanaopewa zile nafasi, sio wanachukua tu kwa sababu nimepewa waziri wa mambo ya ndani basi niamue, waziri wa mambo ya nchi za nje, waziri wa sijui wa viwanda, nichukue tu kwamba fungia kitu fulani. Hapana, watafsiri kwanza, wakae chini na watoe muda, kwa sababu watu wanaingia hasara. Kama hivi vitu vishaingizwa enzi za rais aliyepita, iweje rais anayekuja sasa hivi au viongozi wa MUI wavitoe tu kwamba hivi ni kipindi hiki zisifanye kazi? Watu wameingia gharama zao. Namna hii hatuwezi kuendesha nchi kwa hili. Lazima nchi itoe mipaka na itoe muda. Nadhani kama wametoa elimu yoyote kwamba simu ambayo ni feki ina madhara fulani. Mimi binafsi sijawahi kuona, sijaona madhara yote. Labda wao wangetupa elimu kwamba simu hizi madhara yake ni hivi ni hivi, labda ukiweka kwenye hii hauoni, labda ukisikia hivi, labda sijui umri unapungua. Hawajatupa elimu hiyo. Hatujapewa elimu yote kuhusu simu kufungiwa.
Lakini tahadhari ni nzuri sana.
Basi watupe muda. Miezi mitatu sio mingi, miezi mitatu, kwa sababu kama mimi nimetumia zaidi simu ya zaidi ya miaka miwili. Sasa utashindaje kunipa miezi 4 au 5? Kama ni kuumia nishaumia. Bora niumie zaidi.
Naona sawa serikali ilivyofanya, kwa sababu ukikaa na vitu feki, kwanza maendeleo yanakuwa hakuna. Na karne hii sasa hivi tuko katika kidigitali zaidi, sijui wenyewe wanasema wanasayansi. Kwa hiyo tunapokwenda lazima tuelekee kwenye ukweli, hata wa simu wa kila kitu. Kwa hiyo kuwa na simu original ni jambo zuri, na simu lazima zitambulike, kwa sababu simu ni mapato pia ya serikali. Kwa hiyo kutapokuwa na simu fake fake, hata serikali inakosa kodi, inakosa mapato, yanakuwa yanapotelea tu juu kwa juu. Na watoto wanapokuwa na simu zinazoeleweka, basi hata mawasiliano, upatikanaji wa watu wanapotaka kuwasiliana unakuwa uko sawa kabisa. Kwa hiyo mimi naona serikali walivyofanya ni vizuri kwa hili.
Unafikiri kwa nini yani ni vizuri?
Kwanza mimi nafikiri kwa wenyewe, kwa sababu kwanza wanajua madhara yake ya kutumia simu feki. Wanakosa, kuna vitu wanavikosa. Kwa sababu mtu anapotumia feki ina maana anaizunguka serikali au anazunguka wizara husika au semeneje hapo. Lakini wanakwepa. Ukiona mtu anakwepa, labda serikali imegundua kuna kitu anakikwepa kikubwa, na serikali ikiona anakataza kitu kibovu na ikiwezi, kwa sababu mtu anapoingiza kitu kibovu hata uingizaji wake unakuwa wa njia za panya.
Kwa hiyo kuzuia kwa serikali kwa vitu vinavyoingia kwa njia za panya ni sahihi, kwa sababu mimi juzi nilivyosikia mhusika akitangaza kuhusu swala hili amesema pia simu feki zilikuwa zina madhara na pia zina sumu. Kwa hiyo hata ikizima lazima uirudishe kwa sababu ina madhara. Je, nikajiuliza kama simu feki ina madhara, siku zote walikuwa wapi na wakijua ina sumu? Basi Watanzania watakuwa wengi wameathirika sana, kwa sababu zaidi ya miaka 5 10 wanatumia simu feki. Kwa hiyo mimi naona hili swala lingefanyika toka mwanzo. Wamechelewa, lakini tunashukuru wamekuja, bado afya za watu zitakuwa ziko salama kabisa. Kwa hiyo nashukuru hilo, na kila mtu arudishe simu feki inapohusika, asikae nayo nyumbani.
Haya. Mheshimiwa, zimebaki masaa machache tu simu feki ziweze kuzimwa siku ya leo. Unazungumzia vipi swala hilo?
E bwana, hilo swali linatuchanganya sana yani. Linatuchanganya sana kwa sababu tulishazoea na wenyewe na visimu vyetu kama hivi, si unaona kama hiki. Tunapiga navyo kazi, tunawasiliana na kina bibi, kina babu wapi na wapi huko. Lakini hali inayokuja hii ya kununua simu original hii, da, ni majanga. Ni majanga kwa sababu hatujui tutaweza kumudu vipi gharama za kununua simu original. Lakini na kingine zaidi kinachosumbua, unajua kuna hadi betri feki. Yaani siku hizi betri feki, afu vile vile kuna nasikia kuna mitandao hadi feki na wenyewe waiangalie kwa sababu wanatuumiza, au sio bwana?
Yeah.
Ndio kama hivi unaona tunapiga kazi hapa tunahangaika, simu original nafikiri ukikosa zaidi labda 45,000 kwenda juu. Hiyo original cha tochi hiyo. Sasa ukija kwenye kununua kati kipindi hicho cha Mchina 30,000 tunapata simu ya kuchati vizuri ya WhatsApp na nini. Lakini sasa unapokuja huu mfumo wa simu original sio mbaya, inabidi tukubali tu kwa sababu serikali ndio ishaamua yani.
Una maoni gani kwa Watanzania ambao wanalalamika kuhusiana na swala hilo?
Cha muhimu wakubaliane tu na kubadilika kwa sababu haina jinsi, kwa sababu hivi vitu vile vile vina madhara yake kama tunavyosikia, nasikia ukikaa karibu na jiko la moto vinalipuka. Au vipi bwana? Ukiwa sijui karibu na nini na gari sijui lina mvuke mvuke vinaweza vikakulipukia, au sio? Kwa hiyo simu feki vile vile zina madhara yake na simu original vile vile ni nzuri. Na cha zaidi ni kwamba tujifunze kutumia vitu original kwa sababu ndo uchumi ulipo na ndo watu wanavyoweza kupata mapato mazuri ya kuongeza katika pato la nchi.
Mimi kwa upande wangu linanigusa sababu kuna watu wengine wana hali ya chini, hawana uwezo kununua simu original kama anavyosema. Kwa hiyo mimi ningewashauri kwamba wasizime mapema, au sio, watoe tu kama maoni kama mpaka tarehe ngapi nitakuwa izimwe, alafu hata wajipange kwa ajili ya kununua simu. Kwa hivyo na ghafla ghafla kama hivyo watu wengine hawana uwezo wa kununua simu original. Wengine wanatumia feki kwa ajili ya mambo yao kwenda kuendelea kusonga.